Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Kama ilivyo ada, nimekuambia tuko sponsored na Asas Dairies ambao wao ni watengenezaji maziwa, wakitengeneza maziwa na mtindi pia katika flavor mbalimbali ikiwemo vanilla, strawberry na chocolate na ladha nyingine nyingi. Tuko Makambako stand hapa. Swali letu ni dogo tu ambalo tunakuuliza alafu tunaona kama pia ubongo wako unafanya kazi vizuri. Hii inaitwa chakula ya ubongo kutokea Bongo Trending na Habari Kwanza. Bwana unaitwa nani?
Hamna, naitwa Saidi.
Bwana Saidi, sasa hivi ikitokea ajali, ndege imepata ajali mpakani mwa Mbeya na Zambia, majeruhi watazikwa wapi wale?
Okay. Ni eneo lolote watatazama kipimo ambacho labda wanaweza kama kipimo kinasoma huku zaidi au Zambia zaidi. Unapozungumzia Mbeya na Zambia umeizungumzia Tunduma ambako ndio forodha iliko, tuseme nini, ndio boda ile. Kwa hiyo ile watatazama labda iko labda imedondokea kwa kule, lakini ni mpakani. Tunazidi tunatazama mfano mmoja wa ziwa hilo nini Nyasa hilo. Tukiangalia kama unakumbuka kuna mwaka mmoja hivi wakati upo rais aliyepita yule Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuwa kuna ugomvi kati ya yule Joyce Banda na Kikwete kuhusu lile ziwa, kila mmoja analihitaji.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwa hiyo walitazama viongozi, hata Umoja wa Mataifa walitazama na wakaona hapa kuna haki labda kugawa lile. Kwa hiyo awali ya yote ni kwamba wao viongozi ama watu wahusika wenyewe watatazama. Kama ingekuwa ni mimi kwa akili yangu nitachagua Watanzania waende Tanzania na Wazambia waende Zambia, sababu kila mmoja atahitaji mwili wa ndugu yake labda ukazikwe kwao.
Umesema mwili wa majeruhi. Okay, proudly sponsored na Asas Dairies. Kama nilivyokujuza hapo awali, tuko Makambako mkoa wa Njombe. Tunapiga stall chit chat kidogo na wana na tunazungumza na mshikaji hapa bro.
Oyo.
Mambo vipi?
E bwana fresh.
Majina yako unaitwa nani?
E bwana naitwa Nasibu.
Mkazi wa Makambako hapa sio?
Ndio mkubwa.
Sasa bwana Nasibu, mpakani mwa Mbeya na Zambia imetokea ajali ya ndege. Wale majeruhi watazikwa wapi?
Watazikwa tu chini alizini. Watazikwa alizini.
Watazikwa ardhini.
Eh.
Hebu tuwatano kwanza kwenye kamera pale. Mambo vipi? Shwari, mishe vipi?
Mungu anapenda.
Bwana, majina yanaendaje?
Majina na jina anaitwa Mohamed Awadi.
Kwa majina yako. Okay bwana Mohamed, mimi nina swali moja dogo sana bro. Wewe mwenyeji wa Tanzania hapa. Mbeya na Zambia ziko mpakani, zimepakana hivi. Sasa kwa mfano leo imedondoka ndege mpakani pale, majeruhi watazikwa wapi?
Majeruhi. Majeruhi wamedondoka mpakani mwa Zambia na mpakani mwa Tanzania.
Mbeya na Zambia.
Majeruhi atazika mpakani pale pale mwa Tanzania.
Ni tano. Umetisha bro. Okay, hapa na kuna sister pia ninamuona, nitamuuliza naye swali lile alafu tutamsikia anasemaje. Dada, mambo vipi?
Sawa.
Unaitwa nani?
Regina.
Nataka nikuulize swali moja dogo sana.
Aya.
Mbeya na Zambia ziko mpakani. Ikitokea leo hii labda ndege imepata ajali mpakani mwa Mbeya na Zanzibar na Zambia, majeruhi watazikwa wapi?
Watazikwa Mbeya.
Watazikwa?
Mbeya.
Asante sana.
Aya.
Mdau mwingine wapo ananiambia pia naye majeruhi watazikwa pale pale mpakani mwa Tanzania na Zambia. Lakini kabla tujaendelea zaidi nikwambie tu kitu kimoja kwamba majeruhi hawazikwi, kwa sababu ndege ikipata ajali watakaokuwa wamejeruhiwa watakimbizwa hospitali kwenda kupata huduma ili kuhakikisha kwamba wanapigania uhai wao.